Hata simu inachukuliwa, mbona inafanywa hivi ile hali mashirika kama yako ndio contact persons, nyinyi ndio mnajua ameenda wapi na ametoka wapi.
Okay, kulingana na labor policies za hapa Kenya, recruitment agencies tuko 517. Ukiangalia wale wenye anafanya kazi ya recruitment wako zaidi ya 1,000. Manake kuna gushi wengi kuliko wale halali. Wale halali wanafanya kazi nzuri sana. Hakuna yule agency halali mwenye anaweza kubali kupoteza 500,000 sababu kabla upate kibali unalipa 500,000 kwa serikali. Na ukifanya tu makosa hivi, upokee simu kutoka kwa Mutuse ama upokee kwa Mr. Njue, unaanza kutetemeka. Ambapo hizi vitu huwa zinatendeka, lakini zinatendeka na zile agents zenye zijasajiliwa. Na tuko na utepetevu katika airport. Tulikuwa tunaomba kama kungekuwa ukweli, usawa, kungekuwa na desk ya all employment visa holders wanachekiwa kama vile wanachekiwa Uganda, Tanzania na kwingine. Hapa Kenya bora uko na passport, we pale airport utapita tu. Sasa hapo ndio kunaanza shida yenye tunapata hapa Kenya kwa upande wa kuajiri. Na hiyo yote tukiongea sasa wanasema agents, lakini hatujatambua kwamba huyu ni agent halali ama ni agent gushi. Yes.
Naam, Bwana Nguli, umemsikia seneta wa Nairobi mapendekezo ambayo ametoa kuhusu ripoti ambayo imewasilishwa katika bunge la seneta ama kamati ambayo inasimamia maslahi ya leba. Je, maoni yako ni yapi mwanzo kabisa?
Kwanza nataka kutoa shukrani zangu kwa jinsi mmenipatia nafasi kuweza kulijadili hili jambo, na pia nafikiri natoa shukrani pia kwa Seneta Sakaja kwa kuweza kuwa na wazo la kuweza kusaidia wengi wa Wakenya ambao wanasafiri nchi za nje, especially huko Uarabuni, na pia kwa jinsi wanavyolishughulikia tangu wakati malalamiko yalipoanza kuingia katika nchi ya Kenya kuhusiana na Wakenya ambao wanadhulumiwa. Jambo la kwanza nafikiri kama Mkenya, nafikiri amefanya jambo la maana na kama kiongozi pia, ili kuweza kusaidia kulipatia upeo wa juu kwa serikali waweze kuona ni njia gani ambazo zaweza kuwa mchango bora ili kuweza kutatua hili jambo ambalo linakera sana katika jamii za Kenya katika maeneo tofauti. Kwa kweli huu mswada ambao amewasilisha nafikiri ni mchango mkubwa katika sera ya kuweza kutoa mwelekeo mzuri na pia kuweza kuashiria matokeo ambayo yataweza kuwa yale ambayo tunayatarajia sote, na ningesema ni hongera kwake, ijapo mswada labda hautaweza kuchangia mambo yote ambayo tungependa kuyaona, lakini la muhimu ni kwamba kama alivyosema, hata kama ni kusimamisha miezi 6, lakini isiwe ni kusimamisha tu, iwe ni pia watoe mpangilio katika muda wa miezi 6 ni mambo gani ambayo tunafaa kuona yametendeka, na iwapo hayajatendeka tunaweza kukaa chini tena tukajua ni kwa nini hayajatendeka, ili kuweza kutoa mwelekeo bora zaidi ambao utaweza kutuelekeza katika matarajio ambayo Wakenya na wengi wetu tunayataka ili tuweze kuona tumesonga mbele kama nchi.
Bwana Nguli, mnapowasaidia Wakenya ambao pengine wamefika huko ama wako njiani kuelekea huko, ni changamoto zipi ambazo haswa mnakabiliana nazo?
Kwa kweli wakati mwingi tunapata tu malalamishi ambayo already Wakenya washafika katika nchi za Uarabu na wameanza kukumbana na matatizo ambayo hawakutarajia, na nafikiri baadhi ya hayo huanza tu katika hali za msingi kama vile kuchukua vyeti vya usafiri wakiwasili tu katika maeneo ya uwanja wa ndege nchi za Uarabuni ambazo zinahusika katika haya mambo. Alafu Wakifika walipopotewa nafasi ya kwenda kazi, wanapata kwamba kazi wanazozipata pale sizo zile ambazo labda walikuwa wamekubaliana na maagent huku Kenya. Na pia wakati mwingi sana unapata kwamba zile contract ama makubaliano ambayo waliweza kuyaweka saini wakiwa hapa Kenya, wakifika upande ule mwingine yanabadilishwa, wanapata jipata kwamba kazi sio ile ambayo walikuwa wamekubaliana, na malipo pia yamebadilika. Maanake wakati mwingi wanaambiwa mishahara itakuwa mikubwa kuliko vile wanavyoipata wanapofika kule. Alafu pia wakifika katika nchi ambazo wanaenda kufanya kazi, wanapata kwamba wanalazimishwa pia kusaini contract nyingine ambayo imeandikwa Kiarabu ambacho hawakielewi na lazima waisaini ndio waanze kazi. Hapo basi mambo ndipo huanza kwenda mrama, na wakati mwingi hilo linakuwa ni changamoto kubwa. Halafu sasa kazi yenyewe, wakati wanaanza kazi, manake wengi wa Wakenya ambao wanaenda katika nchi za Uarabu huwa ni wanawake. Unapata kwamba pia kunaingilia dhulma nyingi, masaa mengi ya kazi. Hakuna mfanyikazi ambaye ametufikia ambaye hasemi kwamba anafanya kazi zaidi ya masaa 20 bila kupumzika. Hawana siku za kupumzika, ni kufanya kazi tu wakati wote ambao wako katika maeneo hayo. Jambo la pili, kuna dhulma kubwa sana ambazo zinatokea especially zikilenga wanawake ambao wanafanya kazi huko sana kutoka kwa wanaume wa Kiarabu, na hapo wengine wao huwa wanaishia taabani, manake wanawake ambao wanakuwa katika nyumba zile ambazo wanaweza kufanya kazi, wanapata kwamba ikija julikana kwamba wako na uhusiano na wanaume wa nyumba hizo, basi wakati mwingi inaweza kuishia kifo au mateso makubwa sana ambayo wakati mwingi inawarudisha wengine wakiwa vilema na pia wameathirika kimawazo kwa wingi. Hapo ndipo tunasema kwamba lazima tuangalie ukweli na wapi mambo ambayo yanatendeka huenda mrama. La mwisho, wakati mwingi anafikiri hatujaelewa kama Wakenya ama tu appreciate kwamba masuala ya uajiri katika nchi kadhaa za Uarabuni huwa yanalenga sana mtu ambaye ameajiriwa, na huwa inampatia nguvu kuu mwajiri kiasi kwamba iwapo mwajiri wako hata kuruhusu kirasmi uondoke hizo nchi, huwezi kuondoka. Hata ukitoroka, ndio unapata wengi wao wanaishia jela na wanaishia katika maisha ambayo ni ya kiholela na yanaweza kuwapatia tabu zaidi katika kuendelea kuishi hizo nchi.
Naam, Faith, tuzungumze nawe ambao umeishi katika taifa la Saudi Arabia. Maisha yako yalikuwa vipi ulipokuwa huko? Mwanzo uliishi kwa muda gani?
Mimi kwa muda ambao nimemaliza Saudi Arabia, nilikaa Saudi Arabia mwaka moja na miezi 6. Maisha yangu kuanzia siku ya kwanza wakati nilifika hivi Saudi Arabia Dammam, ule mtu ambaye alikuja kutuchukua alichukua passport yetu. Na hapo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kuonana mimi na passport, mpaka wakati nimekuja nikaonana na passport yangu mwezi wa 5, mwezi wa 6 huu nikirudi Kenya. Mimi kufika Saudi Arabia, maisha yangu haikuwa rahisi. Kuanzia siku ya kwanza haikukuwa rahisi, na wiki ya kwanza ni ile kazi ilikuwa kwa contract ndio lilikuwa nafanya. Wakati ilifika kwa wiki ya pili, hapo ndio penye maneno ilikuja ikabadilikia. So wakati nilijaribu kulalamika kwa ajenti wangu hapa Kenya, afadhali angalau waangalie hii maneno, wapigie agent ya huko Saudi Arabia ndio waongee na bosi wangu nifanye ile kazi ambayo iko kwa contract. Juu kusema ukweli, ile kazi yenye iko kwa contract ndio inafaa ufanye, lakini ukishafika huko wanakupatia kazi ingine tofauti. Na kitu inafanya watu saa ingine unafanya tu ile kazi kwa sababu wakati unapolilia watu wako ambao walikupeleka Hiyo ni agent yako ile ambayo ilikupeleka huko inakupuuza. Sasa wale watu wanapata kiburi ama wanakuwa na nguvu mingi, wanakushinda. Sasa inabaki wewe ufanye ile kitu ambacho hata akiyuko na ile mkakabati ambayo mlikuwa mmesikilizana, kama unaenda kufanya nini, kazi ya nyumba ni kazi ya nyumba. Unapata unashindwa kukataa, kwa sababu unapokataa, kitu ya kwanza unapigwa, kitu ya pili utanyimwa chakula, kitu ya tatu unaanza kufanyiwa overwork, unafanyiwa overwork. Kitu ya nne, na hata ukiwa mgonjwa, dawa peke yake ile yenye unaweza patiwa dawa ni Panadol peke yake, na hauna resting hours. Kwa hizo kazi zote hauna resting hours. Na kwa hiyo muda yote ukifanya hivyo kazi, kwa hiyo muda yote ukifanya hivyo kazi, kama wewe mfanyikazi hauna right ya kulalamika wakati watu wako ambao unawatarajia wakusaidia wamekutupa. Tutasema tu, mi nitasema hivi, wakati agent yako inakutupa, ubalozi wako inakutupa, kusema ukweli, mnataka sisi tuwalilie nani? Tuko kwa mikono ya nani wakati mnapotutupa tukiwa nje ya nchi? Angalau mkuwe mnatuangalia tukiwa nje, kwa sababu yes,
Faith, ningependa kukuuliza mwanzo kabisa ulitumia uajenti upi kwenda Saudi Arabia? Kwa sababu Bwana Moses Adala amesema kwamba kuna ajenti zaidi ya 1000 ilhali ni 500 na ndizo zilizo halali. Je, ulitumia ile halali ama mwanzo kabisa ulitumia ile ambayo si halali? Na ulijuaje kuhusiana na uajenti huu? Ni mtu alikuambia ama ni watu ambao walishaenda huko wakarudi ndio walikupa huo mwelekeo?
ni salama kuitaja.
Nataja tu, hamna shida.
Okay, mimi wakati nilifika kwa agent yangu ile ilinipeleka Saudi Arabia, nilipelekwa na rafiki yangu. Rafiki yangu huwa anapeleka watu huko, watu wanapeleka Saudi Arabia. Sasa mimi hapo kutambua kama iko registered ama haiko registered ilikuwa ngumu sana. Juu ni vitu kila kitu unafanyiwa haraka haraka na unaenda. Kama ni sawa kuitaja, agent yangu iko hapa, ilikuwa hapa Nairobi, so sijui kama bado iko, inaitwa
Itaje, ni sawa tu, unaweza iacha tu.
niache.
Naam.
Sawa sawa, iko hapa Nairobi, iko Uganda House.
Naam.
So singeweza kutambua kama iko registered ama haiko registered kwa sababu hiyo muda unakuanga na wiki moja kwenda training, wiki moja kutafuta passport, hiyo wiki ingine kama uko na mipango yako, watoto nini nini, kupanga kupeleka nyumbani, hiyo wiki ingine inafaa mnakuwa mna travel. So hatuelimishwi kuambiwa ofisi yetu ama tuletewe zile cheti zinasema ofisi zetu zimerejistiwa, na in case kama kutaenda mbaya popote penye uko, unaweza tafuta hii namba na tutakusaidia.
Naam, Bwana Adala, umewasikiza Faith na vile vile Bwana Nguli wakizungumza. Tulipokuwa tunazungumza mwanzo, uliniambia kwamba umeishi Saudia na si kila mtu amepata shida. Je, wewe ulikuwa unafanya kazi gani na watu ambao ulitangamana nao walikuwa na experiences vipi kando na kuwa mwajiri?
Okay, mimi nilikuwa nafanya na kampuni inaitwa Almnajim Cold Store, iko Riyadh kama administrator. Ilikuwa 2010 na wakati kulikuwa na Saudirization ambapo wale watu wenye walikuwa wanafanya katika ofisi walikuwa hizo nafasi zinapewa kwa Waarabu wenye nchi. Hapo ndipo nilitoka nikarudi nikafungua kampuni hapa, na wale watu ambao tulikuwa tunatengamana nao ni madereva wa nyumba, sababu kule kulingana na sheria siwezi tengamana na mke, lakini madereva wale watu wa nyumba, dereva pia house drivers tulikuwa tunatengamana nao. Na hapa vile nilivyokuja nikafungua kampuni, vile nimewaambia niko saizi katika nchi sita. Kuna utaratibu. Faith angetuambia, ametuambia kwamba alienda shule kwa wiki moja. Mimi na shule nilifungua na shule yangu inaitwa Competitive Training Institute. Tunafunza kwa wiki, kwa mwezi mzima. Kwa ile contract ikija, huwa tunafunza pre-departure, home care, Na ile yani contract tunamsomea contract wakati akaapa katika shule, sababu kuna system yenye huwa tuna download hiyo system inaitwa Musanet. Musanet tunatumia na watu wa leba na embassy na mashule, ambapo ile contract kitambo Faith atoke Kenya kwenda Saudi Arabia atakuwa anajua mwajiri wangu anaitwa fulani, ako na watoto wangapi, nyumba inatoshanaje ukubwa, kama alipitia agent halali.
Naam, watu wengi wamesema mnawasiliana nao wakishaenda huko, wakiwapigia kama agents hampatikani kwa simu. Je, nyinyi pia mna contacts za watu wa huko ambao mnapeleka huko watu, ama nyinyi mkishapewa pesa zenu, mtu akienda kule hamtaki kujua maslahi yake? Na vile vile wanasema kwa sababu nyinyi ndio mnashughulika kugharamia kutafuta cheti cha usafiri na vile vile nauli ya kusafiri, mtu akienda huko kwa muda fulani lazima afanye kazi bila malipo ndiposa aweze kulipwa baadaye. Na ndiposa mtu akikwambia kwamba anapata shida, hautaki kumsaidia kwa sababu pesa zako unataka endelee kufanya kazi zirudi. Je, ni kweli?
Si ukweli kabisa. Bilateral agreement yenye ilisainiwa kati ya serikali ya Kenya na Saudia ni $1,100. Kwa hiyo $1,100 ndio tunafanyia kila kitu. Na tena huwa wanapeana 3 houses. Ukishindwa kwa nyumba ya kwanza utapelekwa kwa nyumba ya pili, ukishindwa kwa nyumba ya pili utapelekwa kwa nyumba ya tatu, na ukishindwa kwa nyumba ya tatu unaregeshwa. Ile kitu yenye huwa inafanyika hapo ni replacement, lakini kuregeshwa ni lazima. Unapewa 48 hours kuhakikisha kwamba ule mtu ambao umepeleka amerudi, na umeanza process ya kufanya replacement kwa ule mtu mwenye anaenda kuchukua hiyo nafasi ya huyu mwenye ameshindwa na kazi.
Lakini Bwana Dala, kuna watu wengi mara nyingi inasemekana akishindwa kufanya kazi ama akikosa kuelewana na mwajiri wake, wengi wako jela. Mara nyingi mtu akishasema simu yangu ilipotea kwenye nyumba, ndo hivyo. Je, mnafuatilia wale watu ambao wako jela kuhakikisha kwamba kesi zao zinazikizwa ama hamfuatilii hayo?
Dadangu, nakwambia kwamba hiyo huwa tunafuatilia. Mambo ni ukweli, watu wako kwa jela, lakini ukifuatilia tunafaa tujue both sides of the story. Waarabu wengi kwa manyumba zao ziko na kamera. Wewe mtu akikutolea kamera kama vile mtu ameiba, utasema kwamba hajaiba? Na kule they don't bend laws. Kama umeiba utafungwa. Unaona? Kuna makosa yale ambao wanafanya house driver, hata si watu aina mbalimbali huwa wanafanya makosa, lakini akifanya makosa huwa atataka wamsikilize, anataka tu waseme tu yeye wanamdhulumu. Lakini ukifuatilia kama Saudi Arabia, unatoka hapa una mtoto, unarudi una watoto. Hiyo ni kitu ya kwanza. Waarabu wako na gold kwa manyumba zao. Wewe ukiiba lazima utaadhibiwa. Kuna wale wachache ambao ni ukweli wanaweza kuwa kama wanadhulumiwa ama wanasingiziwa, lakini kwa wale cases mingi zote mambo ikienda kotini huwa wanafuatilia evidence, sio mambo ya kusema, sababu wale wenye anapelekwa jela lazima hizo kesi zinasikilizwa na wanatoa evidence kwamba mtu fulani amefanya kitu fulani ndio afungwe.
Bwana Dalo, umesema kwamba kuna wale ambao wanaenda bila watoto wanarudi na watoto. Je, unafahamu fika kwamba kuna wengi ambao wanalazimishwa kuhusika katika tendo la ndoa na waajiri wao, na wanapokataa ndo masaibu yao yanaanzia hapo, ama wanapokubali ndo mzozo wao na wake wenye nyumba unaanza?
Kusema ukweli si ukweli, sababu wale ambao wanapata watoto wengi ni ama watoto hawawapati na Waarabu wa hiyo nchi, wanapata na Wabangladeshi, watu kutoka Misri, kutoka kwamba karibu kila nyumba kuna dereva, sababu kule wanawake huwa